Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mpenzi mtazamaji wa Star TV, siku nyingine nimekutana na wazee wangu, nataka tupate ushauri ambao unaweza kujenga sisi, si mimi mwenyewe tu, hata na wewe pia na watoto wako, kwa maana ni ushauri wa wazee, nao walikuwa binti, nao walikuwa vijana kama wewe gisi ulivyo kwa sasa, na wenyewe walipitia ndoa, maisha ambayo ulipitia wewe na wenyewe walipitia. Tunataka tujue mengi zaidi. Tulikuwa wiki iliyopita tulikuwa na mzee wangu akatuambia kuhusiana na sisi vijana. Tunakwenda sasa kusikia ushauri kuhusiana na dada zangu, kwa sababu wamebadilika sana, wanakuwa wanafanya vitu vya ajabu ambavyo sio mila ya Mwafrika na wala sio mila ya Mbembe. Inatokana nini na tufanye nini tuweze kuepukana na hayo maisha ya sasa? Na mashikao.
Maraba.
Naona uko na kazi.
Kazi haifungi kinywa.
Sasa.
Niko nafanya kazi na mikono eh?
Hapana, hapana, endelee tu. Labda kwa majina.
Mbembe washi wao unazao jina langu mimi Mbembe mwa hii kijiji ba alikuwa wananiita Mbembe, ndio mimi ndio Mbembe.
Mimi ni sawa, mimi nakujua wewe ni Mbembe, sawa. Labda kuna wengine ambao watakuona wako mbali na hapa, wako Kongo, wanakuwa wanajua ndio Mbembe, tunasikia sikiaga Mbembe. Asante.
Huyo ndio Mbembe
Tunataka tushaurie kuhusiana na swala nzima kwanza, ndoa za dada zetu hapa nyumbani zinakuwa hazidumu kwa nini? Tatizo ni nini? Tufanye nini ili ndoa zetu zidumu? Kwa maana ukisha ndoa wanafunga ndoa mwaka mmoja, miaka miwili wanarudi. Alafu akifika nyumbani anafurahia kuitwa single mother. Yaani mwanamke ambaye ashazalia nyumbani mtoto mmoja. Ni mobe, anafurahia sana.
mwe baba na yao. Ndio maana weye ukiwa na mke mia misi leo naoa, lakini kenye utafunza bibi yako location eh?
Location kwenda kushika picha kule za wiki.
Bibi yangu tuende ku location. Kwani mwanamke wa mtu aendake ku location? Hapana. Mwanamke wako wewe, mwanamke wa ndani ni mwanamke wa familia.
Ndio.
Ukishaoa wewe mwanaume, shauri zako mwanamke akwake na nguvu mnyumba. Kama wewe bwana yake uko nasema vyenye alikuwa nasikia, na hiyo ndoa yenu itadumu mpaka kufa. Unaona? Lakini ukimuoa, mama twende ku location, atakuwa mwanamke wa location tu.
Atakuwa wa location tu.
Na ile location ndio mharibifu. Unaona? Akifika kule ku location kule, anaona mwanamume mwingine kushindia wewe. Wewe ule fulani ndio mtakuwa bwana yako. Ona iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Lakini pale zamani mtoto mwanamke akisha olewa, hata oleo na mzee ule mwenyewe baba yake na mama yake banapenda, ndio huyo huyo, bataishi mpaka kifo. Lakini mwe baleo hapana, isio hiyo.
Sio leo tu.
Mwe
Yaani tatizo la kuja kuonekana ni vijana.
ni vijana
Ili kuwatoa wake zao out, wanakwenda location, mara wanakwenda kwenye bar, mara wanakwenda kunywa pombe. Kwa hiyo zamani mlikuwa hamtoki sehemu kama nazo za starehe starehe.
ukishaolewa autoke ndani kabisa.
Ukishaolewa.
Wewe kutoka hapo labda tukamate kasenga uende mpori. Kutoka kushamba unakuwa anza makazi ya jiko. Wageni wakifika uko tayari, kingine kikikuja uko tayari. Lakini hawa wanawake wenu wa leo, ukimwambia wewe wageni wanafika, sasa tutafanya nini? Wananifuata mimi. Wanakufuata wewe na bwana yako. We. Ndio hivyo wenzako wanasemaga. Bakeni bakeni manini? Wanakufuata wewe na bwana yako. Lakini wewe bwana yake hawatasema hata neno hili.
Moja.
Matusi yako utaenda kwa mama yako. Lakini na wewe mama ukiona batu unatiaka huyu mke wangu anakuwa sambuli eti. Hapana. Wewe unaenda kumuoa atoshi mama yako kunini? Kujiko. Wewe maisha wa mama yako tena iko narudia kujiko, hapo nasonga mabugari, iko naenda kushota mai, iko naenda kukata makuni. Atapumzika siku wapi?
Hapana.
Atapumzika?
Hamna.
Mimi nikishuhudia kwanza nitakwambia wenyewe mimi nilikuwa nafanya bukilo hapa. Mimi nikienda kule Kiunga kule kwenye nilikuwa na mashamba yangu. Kwa kufika ndani hamna maji. Bwana. Wewe ulitoka kuzoni kweli. Najua huku mtu wa zoni. Alafu mimi Mimi nakuwa kule mponi, mimi nakuwa nachoka. Kamata basikeli, waanze kunishotea maji. Mimi sina mtoto mwingine. Batoto wote pameshaenda, kila mtu yuko na kwake. Na wewe ndio mtoto mwenyewe anabaki hapa. Mama, mama, utaenda. Jibu utanipa nini? Niambie. Uniambie kwanza wewe. Jibu hapo itatoka hivi, we mzee uko mlozi. Mbona nituma mimi niende kukushotea maji mimi? Sitaenda. Unaona? Kichwa yako hamuna kitu. Kenye utaniambia hapo hivyo vilikuwa vintu vya zamani. Mtoto mwanaume anafanyaka kazi mnyumba. Hapana, mimi sina mtoto mwanamke. We mwanaume utageuka mwanamke kwangu mimi. Kwa juu mimi sina mwanamke mwenyewe mimi nitatuma. Na wewe ndio unabakia ndani ya nyumba yangu mimi. Wewe ndio utakuwa mwanamke. Unaona? Mweye mzee usawa wewe mwenyewe kulikuwa unauliza hapo na akikwambia wewe mtoto yangu wenzako hawafanyaki hivyo. Bwana, hivyo uniache kabisa. Hivyo ni vyenu vya zamani. Sasa nyinyi wa leo mna dunia mnageuza nini?
Hamna, iko vile vile dunia.
Iko vile venye Mungu aliumba.
Ndio.
Lakini kenye tunangojea kwenu nyinyi, nyinyi wasomi, si nyinyi ndio wasilimu sasa.
Some sisi.
Mutoneshe kitu cha sasa.
Cha sasa labda tu kipindi chenu kile mlikuwa hamna simu za Android, lakini sasa hivi tuna simu za Android tu. Ndio cha sasa, lakini maisha ni yale yale, kila kitu ni kile kile tu.
Kwa juu nyinyi mko mnasema kila kitu ni cha zamani. Ukiambiliwa kitu hiko ni cha zamani. Sasa cha sasa kenye munatokeza ndio nini?
Ndio maana tumekuja mtuweke sawa, mtushauri pale kwa tulikosea tuweze kurudia.
Mbona kushauri hivi mtoto wangu mrudie. Mko mugiza. Mko mnaenda mpori kule, menyewe mko mnafanya kule kupori, habiendeki. Mtoto wa mtu kuonana kana sio mtoto wa nyama. Hapana. Mtu ni mtu tu. Wewe ukiitwa mtu, ule mtoto wa fulani ule, unajifanya nini? Uko kilo.
Kwa unajisikia furaha sana.
Uhuru. Mwanaume anakuwaka uhuru. Kujenga nyumba inajenga kwa watu hawa. Mwanamke na mwanaume.
Sasa na hapo kuhusiana na mavazi ya sasa ya madada zetu na mavazi ya zamani ambayo mlikuwa mkivaa.
Mweye mko mnavala hivi. Nitakuonesha hapa mie. Hii si chupi yako hii. Hii patalo utaifikisha huko. Hiki chote kiko buchi. Ndio mvalie yenu sasa mweye.
Sasa
Zibideshi.
kwa data wanawake na dada zetu wanakuwa
Lakini watu wa zamani hawakuwa wanavala vile.
wanavaa vile.
Unaonesha hiki kyote kimgongo. Uko natembea buchi mwingine watu wote uko wanakuona. Na haya macho yako haina. Uko najiona mie ndio mwenyewe unajua kuvala. Hapana. Haujui. Uko natembea buchi na mama yako iko anakuona. Mimi wangu hapa kwa juu mimi ni mtu wa zamani. Bukilo alipima kuvaa siku hizi.
Mbili.
Nikamshika. Ah, tosha. Tosha tu, nakakaza kabisa nguo yake. Na walikuwa na huyo mtoto wa Haruna. Na die.
Die.
Die mama muache. Si anasema ataenda kwa masomo buchi. Ah, tosha. Siku mbili hivi akaviacha. Kwa jua aliona huyu mama alikuwa ananifundisha. Hivi yenyewe mama alikuwa ananifundisha. Ndio vizuri. Uliona siku moja mtoto wangu mimi alivala vile.
Kwa hiyo tatizo ya kuvaa iko kwa wazazi.
Tatizo ya kuvaa ni nyinyi amusikie masikio yenu. Inakuwa vingine tu. Mwiko vingine tu, sio watu wa zamani. Mtu wa zamani na mtu wa sasa. Ukienda mule mubarabara utaona ule ni mwenda wazimu. Nywele zenu hazifanani na za wengine, mandevu unatia sawa nini pongo ule maisha.
Mpenzi maji wa Sati, bado tunaongea na mama hapa. Anatushauri si vijana tuweze kubadilika na tuishi maisha mazuri. Mwanangu, ukipuuzia ushauri huu hapa utakuwa unapotea wewe. Utakusaidia wewe, utasaidia wajukuu, na familia itabaki vile vile. Mwafrika hatabadilika, Mbembe hatabadilika, atabaki vile vile kusikia ushauri. Lakini ukijifanya usikie ushauri itakuwa imekula kwao, kwa sababu utapoteza kizazi chako wewe na kizazi kijacho. Tunakwenda hapo hapo. Sio wanaume tu, hata dada zetu wanakuwa wanavaa nguo zingine. Hizi nguo ambao wanavaa dada zetu zamani zilikuwepo?
Nyinyi wanaume na wale wa mabinti muko sawa sawa, kwa juu nyinyi wote amusikii. Anaingia ndani, yeye baba yake anavaa pantalo na yeye anavaa pantalo, kaka yake anavala, banavaa mavazi.
Mmoja wote.
Hao watu utaita nani ndio mwanaume? Eh?
Kwa mbali hautajua mwanaume ni nani kwa sababu utaona wote wanafanana.
Unaona kule. Nani? Hata bibi yako uona ukiingia mpatalo navaa. Mama, muone mtoto wako jina lake yeye nani?
Anaitwa Umi.
Umi. Mama Umi na wewe vaa twende. Weye. Akivaa pantalo wewe. Mimi navaa pantalo na wewe navaa. Na nipatie bibi vikombe mimi nijifunge. Mimi nigeuke mwanamke. Mavazi yenu inaharibisha dunia. Na sie vizazi tuko tunajisikia aibu. Ula ataitiwa mtoto wangu, ataitiwa nani wangu. Ama nimkane mie sie mama yake. Kama nifanye nini? Mie sie ndugu yake. Kwa juu ya mivalio ya leo, kwa juu ya matendo yenu ya leo ya nyinyi wa vijana na mabinti. Tuko tunashangaa sana. Weye kila siku ya Mungu unaenda kanisa ukiona iko nacheza kwaya kule kwa altari, Mkristo kabisa mwenyewe anaokoka. Akifika mubarabara, mama we ile ale toka kule. Vyote vinabaki. Bwana, sio kwa mkanisa leo we. Unaona unakuwa mvingine. Bwana, vile vitu vyenye mko mnavifanya mbiache.
Asante.
Tufuatilie vya zamani ndio viko na uzima wako wewe.
Labda kingine tutagusia hapo kidogo ni kuhusiana na kinywaji cha pombe. Zamani mlikuwa mkunywa pombe bado mwaki wadogo kama sisi sasa hivi wanakunywa pombe. Sasa hivi unaonyesha sasa binti wa miaka 10, miaka 8 nao wanakuwa wanakunywa pombe kali ambazo zinakuwa zinatengenezwa na wazungu, kemikali kubwa sana. Labda zamani viliwahi kutokeaga hivi navyo vya vilevi.
Akukwaka vile, akukwaka mtoto mwanamke akunye pombe. Hata ufike kwa mzao tano, hautakunywa pombe. Utazaa watoto hao watano, pombe haufikishi kuku kulimi. Mwanamke wa bunyumba kunywa kipombe. Ndiyo. Kama niko na furaha kwangu mimi na niko ndani ya nyumba yangu, nitakunywa nitalala. Sitaenda nafanya mbarabara na nitakunywa niko na bwana yangu.
Sasa wengi sasa hivi wengi wao wanakuwa wanakunywa hawajakuwa, yani hawajafikia hata kuolewa, hawajafikia bado wana miaka 14, miaka 13, miaka 10 wanakuwa wanakunywa. Na kuna nyimbo ile ya asili ambayo inakuwa inaimba Maonde Maonde Himake.
Na hiyo maoni maki ndio maana kuko anakunywa pombe. Ana hata kunywa pombe wewe baba yako hautampiga. Utampiga. Unaona mtoto wangu uko sawa tu. Hapana. Mko mnaharibisha watoto. Nyinyi wazazi wa leo. Mkuwa mnafunza watoto vizuri. Na bambalaka na ba achikonzwa kwa leo hatujue kama huyu ndio achikonzwa na huyu ndio mbaraka. Wote wanakuwa hivi hivi hivi. Ebulenge bule. Ana tulumu machana anuwe mwana. Ata na ndumo wake mwana. Umchinji ali moto matande. Wake mwana mbele na wake ndugu. Ewo numana ebo na mwenda watu lata eli patalo. Nankamine olimshibenyu. Nweni mshimwenda nete. Mboembe besu babondo tatuki kwata bibyo. Ndumo obe mwana mbele na obe numanake. Na patalu mwenda uso patalu. Takwete bwembe takwete ngepa. Pana. Tunaharibisha dunia. Hata Mungu mbinguni maombi yetu haitapokea. Haitafika kwa Mungu. Kwa hiyo tunaanza kufanya vyetu vingine tunapenda.
Tufanye nini sasa wazazi na sisi vijana, tufanye nini ili tuweze kubadilika turudie kama zamani?
Musikie tu, mushike zile sheria za watu wa mbele. Naona watu wetu wale wa mbele mbele, kama wewe hivyo ukingali wakula na mama yako, hautakula na wazee sawa sawa ule makongo. Ah, ukitoa kuya huko tukule bugali, hata kwenda kula na mama yako kule, hautaingia ndani ya ile nyumba. Shida yako na lubunga pale, mule mlubunga mlikuwa wa vijana sawa nyinyi hivi, manakata chakula ngambo hizi, mwe wote vijana sawa wote kunye kwa napita hapo, mwe wote kule mkalie kule,
Salama.
Mkalie pale, mkulie pale. Mwenye tafanya manyanga hapo, kiboko wa mamba ndio atakukula. Utapikwa fimbo sha sawa sawa na utalia na baba yako uko naona. Eh? Eh baba, aha. Ulifanya nini nini walikupiga? Ulifanya kosa gani? Utapigwa mafimbo na mama yako uko pale na baba yako uko pale. Hata fungua kinywa. Unapigia mtoto wangu nini? Ah. Tangalia tu, kwa mfunza. Ache mpige. Utalia, utachoka na usiku utalala. Utaenda shitaki kwa nani?
Hakuna. Asante sana. Asante kwa muda wako. Na mpenzi mmoja wa Sadi TV, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Wanakuambia Waswahili kuongea sana. Sio kusikilizwa. Lakini ukiongea kidogo tu inakuwa inafika. Ule mwenye masikio atafanyia kazi na atasikia na atafanyia kazi. Wewe mbana masikio atasikia na kupuuzia, lakini ushauri mkubwa sana. Kwa sababu tunapoelekea sisi vijana tunaelekea pabaya sana. Tatizo kuja kuonekana ni sisi wanaume tunakuwa tunapeleka wake zetu, mara tuko nao beach, mara tuko nao location, mara tunakuwa nao kwenye bar kwenda kukesha. Kule kuna watu ambao wana pesa kukuzidi. Kuna watu ambao wana muonekano, wanavaa, wanapendeza kukuzidi. Kweli mwanadamu ni mtu mwenye tamaa. Mke wako akija kuona mtu mwenye pesa atakuja kumdanganya. Baadaye kesho kesho yako ndoa yako inakufa, unakuwa unalaumu mke wako. Hapana, sio mke wako, ni wewe. Laiti ungemwacha nyumbani ukaenda mwenyewe kunywa hizo pombe zako huko, hangepata zile idea au ile ibilisi shetani angemfikia wa kufikia kutamani. Kwa hiyo tujitahidi tuweze kubadilika, turudie kama zamani. Huu ni ushauri ambao tumepewa na wazazi wetu na tufanyie kazi, mimi na wewe, kwa sababu sisi ndio wazee wa kesho. Bana, nite JFG au ukipenda kipindi Juma Ramadhani, tutakuwa hujakosea. Asante kwa muda wako, nilikuwa na Director M. Bye.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.